Nimekupima. Vipimo vinaonyesha kwamba wewe ni mjamzito.
Mjamzito tena daktari? Ujauzito? Mbona ni haraka sana daktari? Na huo ujauzito unaonyesha kwamba ni wa muda gani?
Ndiyo, wewe ni mjamzito. Kwani hujafurahia kwamba wewe ni mjamzito? Mbona umetamaki sana? Mtoto wako wa mwisho uliyemzaa ana umri gani? Na una watoto wangapi?
Hapana daktari, sina mtoto, lakini nilifanikiwa kuweza kubeba ujauzito. Huo ujauzito ulinipeleka sana, na kwa kweli sikuwa najisikia vizuri. Ujauzito ukatunga nje ya kizazi, na nilikuwa pia napata shida sana. Nilikuwa na maumivu, na wakati mwingine kuinama ilikuwa ni shida. Nilikuwa nateseka sana. Sasa nashangaa, yaani maumivu yale yale niliyopitia kipindi kile nije niyapitie tena sasa hivi? Daktari, umeona sahihi ama labda kuna kitu haujamaliza?
Amanda, unatakiwa kumshukuru sana Mungu. Wako watu wengi sana ambao wanakuja hapa wakiwa na changamoto za ujauzito. Sasa wewe unapata tamaki kwa kuweza kupata ujauzito. Hiyo hiyo tokea mara ya kwanza inaweza kuwa ni bahati mbaya, lakini kwa sasa unatakiwa umwombe Mungu mambo yaweze kwenda vizuri, kwani na wewe hutamani kuweza kuwa na mtoto.
Nisamee daktari, maumivu niliyoyapata kwa kipindi kile ndiyo yanayonifanya mimi nikawa na wasiwasi na nikawa na woga, lakini sio kwamba mimi sitamani kuwa na mtoto. Mtu ambaye niko naye ni mtu sahihi, na hata nikimwambia kwamba nimepata ujauzito ni mtu ambaye atakayenijali na atafurahia zaidi. Lakini kila nikikumbuka namna ambavyo nilivyopitia mateso, napata kuweweseka. Daktari, nisamee sana. Nashukuru kwa taarifa. Je, baada ya hapa ni nini ambacho kinafuata?
Kinachofuata ni mimi kukuandikia multivitamins ambazo utakuwa unazitumia katika kipindi chako cha ujauzito, lakini pia wewe mwenyewe inabidi uweze kujijali, kula vizuri, na sio kula vizuri tu, kula vyakula ambavyo vitakuweza kumsaidia mtoto katika ukuaji wake mzuri, nikimaanisha mboga za majani, mayai, nyama, samaki, yani ule balanced diet, ili kuweza kuhakikisha mtoto wako anakuwa vizuri kabisa. Na nitakuandikia vyote hivyo, nitakuomba ukapata kunisubiri katika bench niweze kukuandalia na kisha nitakuita. Hongera sana.
Asante sana daktari, nashukuru kwa ushauri wako na nitakusubiri hapo nje.
Hivi nikuulize Mama Dija, kitu gani unamtafutia mdogo wangu kila siku? Unataka kumloga au unataka kumgeuza msukule wako? Kwa sababu nashindwa kukuelewa. Kila siku uko katika simu ya Amaya, ni kumwandikia message kana kwamba yeye Amaya ni mzazi wako. Wewe una mtoto wako? Adija si yupo? Umepata matatizo, unaumwa, una changamoto yoyote? Nadhani kwamba huyo mtoto wako Adija anaweza kutatua. Hukuwahi kutupenda sisi, unatupenda sasa hivi kwa sababu ya kutaka kutatulika matatizo yako, eh? Unamgeuza Amaya mfanyakazi, hiyo ndo furaha yako?
Sakala mwanangu, sio kwamba nilikuwa namtafuta Amaya aje anifanyie kazi za ndani hapa. Hapana, utakuwa umenielewa vibaya mwanangu. Hata kama mimi ni spana mkononi, lakini siwezi kutaka kuweza kumchukua yule binti na kuweza kumgeuza akawa anafanya kazi za hapa nyumbani. Nilitamani muweze kuja wote, nisome ule waraka ambao baba yenu aliuacha, na aliniambia kwamba niweze kuwasomea kipindi ambacho mimi nitakuwa nimechoka.
Waraka wa baba na usome wakati umekuwa umechoka? Kwa nini usisome ukiwa na nguvu, eh? Yaani uanze kusoma kitu gani? Namna ambavyo ulivyokuwa unatunyanyasa na kututesa na kutusukuma hapa nyumbani kufanya kazi za ndani, ama namna ambavyo mimi nilivyotoroka na kwenda kujitafutia maisha? Ni waraka gani ambao unataka kusoma Mama Adija? Hebu acha kutuchezea cheusi chekundu. Wewe kama una chochote cha kusema sema, lakini Amaya nimempiga marufuku kabisa kuweza kufika kwako, na ikiwa akinyanyua mguu pale na kuondoka katika lile duka ambalo nimemwacha, atanitambua.
Mwanangu Siakala, nimeshajaribu kuomba sana msamaha, na siku zote niliamini binadamu akiwa anaomba msamaha asamehewe. Mwanangu Siakala, sijui nitakwambia kitu gani uweze kunielewa, lakini sikuwa na mpango wa kuweza kuwasumbua. Angalau Amaya amekuwa bega kwa bega na mimi, na hiki ninachotaka kwenda kukifanya ni kitu ambacho baba yenu alitaka nikifanye tokea hiko kipindi ambacho alichokuwa hai. Mwanangu.
Yaani we mama unaongea kama mchuro. Hebu kama una chochote cha kusema sema. Baba yetu yuko wapi? Kama kuliwa na mchwa huko kaburini tayari alishaliwa na mchwa. Katuachia shida tupu. Tunateseka, hakuna hata mtu wa kutusaidia. Nyumba ilikuwa ni ya kwake na mama yetu. Baada ya mama yetu kufariki akakuleta wewe kigosgos, ukaja ukachukua kila kitu katika nyumba na kutuacha tukiwa tunateseka, tukawa kama watoto wa mitaani bwana.
Nataka kujua iwapo una changamoto yoyote ambayo unapitia hapa kazini, kwa sababu tumepanga katika mwaka huu kuweza kukamilisha ama kusahihisha changamoto zote zinazotokea. Lakini pia sio changamoto tu, maoni ama mahali ambapo tunapofanya vizuri, pia kama una sehemu ya kuweza kutupongeza. Ningetaka kusikia hayo, kwa sababu bosi mkubwa amenituma niweze kukusanya maoni. Sasa Rehema, wewe umekaa hapa na kuwasiliana na wateja, ama kuna chochote unachotaka tuweze kukibadilisha katika kazi yako ambacho kitaboresha zaidi kazi yako?
Bosi, kwa kweli kwa upande wangu mimi niko sawa tu, lakini nilikuwa na ombi moja kama itawezekana. Najua ziko nafasi nyingi sana ambazo zinatokeaga huko ndani, ambapo mtu wa ndani kwanza huwaga anapewa nafasi, lakini sidhani kama huko mmewahi kunifikiria mimi Rehema. Nilikuwa natamani kama iwapo nafasi ingetokea ningeweza kupatiwa nafasi, hata kama ile ambayo aliyoko Imelda. Ningefurahi sana iwapo ningepata nafasi kama ile, kwa sababu mshahara wangu hapa ni mdogo na mimi pia naweza kufanya kazi kama anazofanya Imelda.
Sasa nitakuomba ufanye kitu kimoja, uweze kuandika vyote ambavyo unavyovitaka na vitu ambavyo unavyoona tuweze kuvibadilisha, vitu ambavyo havikupendezi hapa ofisini katika email moja, na kisha uniandikie hiyo email unitumie. Ukisha nitumia hiyo email, mimi nikivipitia nitakwambia kama swala hilo linawezekana ama haliwezekani. Katika swala lako la kazi, kwa sasa hakuna nafasi yoyote ambayo imetokea ya ndani ya kazi ambayo unaweza kufanya wewe. Iwapo ikitokea, tutaweza kukuconsider.
Nitashukuru sana bosi, kwa sababu nimeshakaa hapa kwa muda mrefu, nina experience ya kutosha, lakini pia niko tayari kuweza kujifunza vitu vipya na kuweza kufanya kazi upya bosi wangu. Na nakuahidi iwapo ikitokea nafasi hiyo na ukanipatia, hautokuja kujutia. Nitafanya kazi kwa bidii, nitajituma na kuhakikisha tunaweza kufikia malengo ya kampuni kwa pamoja, na nitakusaidia katika kila kitu ambacho utataka mimi niweze kukusaidia.
Yaani unavyoongea mtu anaweza akakupatia kazi hapo hapo, lakini kumbe nyinyi hata si wafanyaji kazi. Lakini hata usijali, nimekuelewa. Andika yote na unitumie, alafu mimi nitafanya uchambuzi na nitakurudishia majibu.
Huyu naye na visukuna vyake kama vya muuza buzaa. Sasa ulikuja kuniuliza nini? Kama mimi natafuta kazi alafu unakuja kuniambia ninavyoongea ni kama mtu kweli anataka kazi. Ningekuwa sitaki kazi ningekwambia. Ndio maana kichwa panga ukaachwa. Na kweli Tony alijua. Wewe hata mimi mwenyewe ningekuchagua kweli wewe. Kichwa kimekaa kama askari ambaye amepotea sehemu ya kwenda.
Hivi nikuulize wewe mtoto, una kazi nyingine za kuweza kufanya? Unaonekana huko nyumbani kama sina kazi za kuweza kukupatia. Kwa sababu kutwa kucha wewe ni kiguna njia, unaenda kwa bosi wako, unaenda kwa bosi wako. Huyo bosi mwenyewe pesa hakuna, unafanya kazi za bure. Huo muda ambao unapoteza hapo kuweza kufanya hizo kazi, ni bora hata tungeweza kulima kabustani tukapata mboga za kuweza kulia ugali. Yaani unaenda unafanya kazi huko bure, halafu unakuja kwangu unakuja kula. Mimi nikupikie chakula kila siku, unaenda kufanya kazi za bure.
Lakini mama, mbona tayari nimeshamaliza kazi zote ambazo nilikuwa nafanya huko ndani. Na kupika tayari nimeshapika. Nilikuwa naenda tu kumsaidia mara moja. Aliniomba leo nikapate kwenda kumfanyia usafi. Nikasema kwa sababu sina kazi nyingi, bora nikamsaidie. Mama, huwezi kujua mtoto wake amerudi tena mjini, na hawa walikuwa ni wadosi. Labda kuna watu ambao wanajuana nao wakarudi tena mjini na wakafanya kazi, nikaweza kupata kazi kwao. Huwezi kujua mama, sasa hivi wamebadilika, sio watu wenye roho ngumu kama wale niliokutana nao mjini.
Sio watu wenye roho ngumu ama hawana pesa. Wewe unajua binadamu akiwa ana pesa namna ambavyo anavyobadilika. Wewe mwenyewe ukipata pesa hapo sitokuona. Hautokuwa kama Mera huyu ambaye nimemzoea Mera mwanangu. Utabadilika, utakuwa na mabadiliko. Na wale wamezikosa hizo pesa ndio maana wakawa wana maongezi na wana ulimi mzuri, kwa sababu hawana sasa hivi. Hali yao ni ya chini. Sasa watamletea jeuri nani? Wewe unabidi uwe na akili timamu, ujue kujisimamia maisha yako. Na sio kila siku mimi nitakuwa nakufanyia kazi. Hata kama umefanya kazi, unaweza kufanya vitu vingine.
Na sio kwenda kufanya kazi kwa watu bure. Lakini mama, wewe sio mtu ambaye uliniambia kwamba mtu akikosea samehe mara 7 70. Ah, sasa mbona tena unakuja kubadilika mamangu? Nini ambacho kinakubadilisha sana? Mbona unakuwa hivyo mama? Naenda yani kitu chenyewe hata akimalizi saa. Naenda tu kummalizia kufanya usafi mama. Yule mama mtu mzima, mgongo unamuuma tena. Hawezi kuinama kwa muda mrefu mama. Nakwambia tena, tutakuja kupata faida baadaye. Sasa hivi unaweza usione faida, lakini baadaye ukaiona faida. Yaani usije ukaniletea ujinga kabisa. Usiniletee ujinga Meera. Usinione mimi kama eti ni mtu ambaye nisiyekuwa na akili timamu. Nataka uweze kulima bustani, ile bustani ambayo tumeongea. Nataka uweze kuilima hiyo bustani. Habari yako Raki, unaendeleaje?
Naendelea vizuri Maria, sikujua kama bado uko mjini. Nilijua umeenda kuwafuata wazee wako, kwa sababu babako nilipokutana naye mara ya mwisho aliniambia kwamba anaishi kijijini.
Ni kweli wala hujakosea, wanaishi kijijini. Lakini sasa mimi ningekaa katika iko kijiji ningefanya kazi gani? Kijijini kule hakuna opportunity mbalimbali kama kulivyo huku mjini. Niliamua kuweza kurejea huku mjini angalau niweze kutafuta opportunity ambazo zipo, niweze kuwasaidia wazee wangu. Nimeyajua makosa yangu na niko tayari kuweza kuyasahihisha na kumrejesha tena babangu katika nguvu alizokuwa nazo awali. Lakini sote hatuwezi kukaa kule kijijini tukasema kwamba tunaweza kubadilisha maisha. Ni lazima tuweze kugawana maeneo.
Ah, ni jambo zuri, lakini pia mimi nimeshangaa Maria, wewe kuanza kufikiria mtu mwingine kabla wewe mwenyewe. Maria niliyekuwa namjua mimi alikuwa ni mbinafsi, ni mtu ambaye anajijali yeye tu na sio kitu kingine. Yaani kwa kweli nadhani umebadilika sana. Mimi nakuombea kila laheri huko unakopita, huko unakoenda, uweze kufanikisha, uweze kupata ajira. Hakuna mtu ambaye anapenda amuone mtu anateseka katika hii dunia wakati amesoma. Naamini utapata tu ajira nzuri.
Nashukuru sana Raki, na wewe nakutakia kila laheri. Mwenyezi Mungu akapate kukufungulia milango ya baraka zaidi katika maisha yako. Nisamehe sana kwa yale niliyokufanyia. Najua hayakuwa mazuri, lakini siwezi hata kuweza kurejesha nyakati nyuma. Tayari kile kipindi kilishapita. Kile kitabu tayari tulikiandika. Hata kama tukikifuta hakiwezi kufutika. Nisamehe kutokuwa mke bora kwako. Nikawa mke ambaye ni msumbufu, ninayekutusi, ninayekupatia kazi, nisiye kuheshimu. Nisamehe sana. Nakuombea uweze kupata mtu ambaye atakupenda, atakujali na pia mtaishi kwa amani.
Kwa kweli Mungu ni mwema Maria, nakutakia baraka hizo hizo nazo zije kwa upande wako, kwa sababu sote tuna deserve kuwa happy na tuna deserve kuweza kuwapata watu sahihi katika maisha yetu. Naelewa kwamba changamoto ambazo umepitia hapa na pale zinaweza zikawa zimekurudisha nyuma kwa kiasi fulani, lakini naamini kwamba utainuka tena. Usivunjike moyo, songa mbele ukiwa unajiamini. Maria ninayemjua mimi ni mwanamke ambaye anajiamini. Usiache ile imani uliyokuwa nayo. Basi mimi sina hata mambo mengi, nilikuwa nimetoka tu kula hapa, narudi ofisini mara moja.
Asante sana Raki, nikutakia uwe na siku njema.
Ina maana Amanda, mimi nilikuwa ni mbaya kiasi hicho jamani, hata kunisalimia uwezi? Yaani umeangalia pembeni kabisa kama umekutana na kinyesi.
Peter, nisamehe sana nilikuwa sijakuona. Lakini mimi siwezi kushindwa kuweza kukusalimia. Sio mnyama kiasi hiko. Nilikuwa tu kuna mawazo ya hapa na pale yalinipitia. Habari yako? Lakini hata hivyo unaonekana uko mzima. Kwani salamu yangu ni ya muhimu sana?
Sawa bwana, yawezekana labda nimekuwa mweusi sana na mwanaume uliyepata ni mweupe kuliko mimi, ndio maana hata huwezi kuniona, au nimekuwa wakaki. Tuachane na hayo. Nilikuwa naomba msamaha kwako kwa yale niliyoyafanya. Vile vitu ambavyo nilivyokutendea kwa kweli havikuwa ni vitu vizuri. Amanda, narejea tena, hazikuwa ni akili zangu, zilikuwa ni akili sijui hata nimezipeleka wapi. Naomba nisamehe sana. Sikukujali wakati ulibeba ujauzito wangu, lakini pia sikukusikia kilio chako pindi ulipohitaji msaada wangu.
Peter, ni sawa, nilishakusamehe kitambo tu. Mbona nakuambia hivyo kila wakati? Mimi nakuombea baraka tele tu, ukapate kupata mtu wa kufanana na wewe. Yawezekana labda kule ulikonipitisha ndiko kuliko nifanya mimi nikaweza kusimama hivi nilivyosimama leo hii na mtu ambaye niko naye leo hii. Kwa hiyo wewe ulikuwa ni mkosi lakini pia na baraka kwangu. Siwezi kukuchukia na kuombea rehema kila wakati, na siwezi kukaa na vinyongo.
Nilishakusamehe kitambo.
Ila mimi nikushauri tu kuwa makini. Wanaume wanabadilika, tena wanaume wa namna ile ambavyo alivyo yule Tony. Ni mwanaume ambaye ana pesa, anaweza kufanya chochote kile. Anaweza kununua wanawake na anaweza pia kupata mwanamke yeyote anayemtaka. Kwa hiyo usije ukajikuta huko mwenyewe ukiwa pale kwake. Jitahidi, panga maisha yako vizuri, jikusanye kusanye wewe uweze kujisimamia peke yako. La sivyo, kuna siku utakuwa unalia peke yako na hakuna mtu wa kukusaidia, ukakumbuka kinapita makabwela.
Ushauri wako nimeusikia, lakini kiukweli mume wangu hayuko kama wewe. Sio wanaume wote kwamba ni vigeugeu kama ulivyokuwa wewe. Na hata ikitokea kwamba amenigeuka, basi itakuwa Mungu ndiye ambaye amependa iwe hivyo. Lakini mimi namwamini, nampenda na amenitoa mbali. Hakuna kitu ambacho atakachokichukua ambacho mimi nilikuwa nacho. Mimi ndo nimepata vitu vingi kutoka kwake na si yeye kutoka kwangu. Kwa hiyo hilo inabidi uondoe shaka kabisa na uondoe wasiwasi, kwa sababu ni maisha yangu. Mimi nadhani ingekuwa ni vizuri zaidi ukaweza kujishauri na kupambana, kuweza kupambana na maisha yako. Uachane na maisha yangu, Peter.
Mimi nilikuwa nasema tu, sio kwa ubaya, nilikushauri tu kama rafiki yangu ambaye niliwahi kuwa nawe kipindi kilichopita.
Oh, samani mami. Afadhali tena nimemkuta mwanamke. Manake sijui hata ningewezaje kujieleza. Unaniona mimi namna ambavyo nilivyo? Nilikuwa natamani niweze kupata kipodozi cha kuweza kuifanya ngozi yangu ikapata kung'ata kidogo. Jamani, mimi nina usiku wa giza na sipendi usiku huu wa giza. Natamani niweze kupata ngozi ambayo ni ng'aavu kidogo ili niweze angalau kupendeza. Yaani angalau nikifikia hata katika hiyo nafasi ambayo uko wewe nitafurahi. Oh, karibu sana mteja. Lakini kwa bahati mbaya hapa hatuuzi hivyo vipodozi unavyovizungumzia. Hapa tunauza vipodozi vya kuweza kuifanya ngozi ambayo uko nayo iweze kuwa ngozi nzuri, nyororo, ya kupendeza na yenye mng'ao mzuri. Lakini pia iweze kuwa ngozi yenye afya. Lakini kuhusiana na hivyo vya kung'arisha, hapana. Labda ungeenda kutafuta katika maduka mengine, lakini pia sikushauri. Mbona una weusi mzuri tu? Unajua weusi haununuliwi dukani. Sasa kwa nini hamuuzi? Wakati wateja tupo, wateja ndo kama sie. Wewe usi mzuri usingekuwa nao wewe. Mbona wewe angalau una ung'avu? Unajua kwa usi huu nimekosa mambo mangapi? Yaani naonekana kama tu mtu ambaye asiyeeleweka. Hata nikivaa nguo mwenzako sipendezi. Lakini angalau mtu mweupe angalau akivaa nguo anaonekana yule, na mimi nautaka weupe. Kwani mimi nina kasoro gani? Mimi sikuja hapa kuweza kunishauri kama weusi mbaya, manake huko nilikotoka najua kabisa mimi niko giza. Sawa, isiwe tabu ndugu mteja. Sisi hapa dukani kwetu hatuna vipodozi vya namna hiyo. Nisije nikakupatia kipodozi baadaye ukaenda huko ukaja kunilalamikia kwamba hujang'aa kama ulivyotaka. Vipodozi tulivyokuwa navyo sisi ni kama hivyo nilivyokuambia. Iwapo unahitaji vipodozi vya kuweza kufanya ngozi yako ikaweza kunawiri, ikawa na afya, ikaweza kuwa na mng'ao mzuri, sio kujichubua, kuwa na mng'ao wa hiyo hiyo ngozi yako, ukawa na weusi wa kuteleza, na maanisha tuko hapa. Haya, kama unaweza ukatufikiria na wateja kama sisi wakati mwingine ukaweza kuweka dukani kwako. Maanake sisi wateja ndo tulipo. Haya, hivyo vipodozi vingine unauza bei gani? Vipodozi vinategemeana. Inategemea ni kipodozi gani ambacho unachokitaka. Vipo seti ambavyo unaweza kupata kwa 200,000, 300,000, 500,000, inategemea.
Ka?
We dada, vipodozi gani kwa bei yote hiyo? Bei kama ya kununua kiwanja. Nyie ndo mnafanya vipodozi? Jamani, nyie mnaibia watu. 300,000, 500,000. We dada, umewahi kuishika mara moja? Mtu aje amalizie usoni kwake tu 300,000 na 500,000. Kipodozi nilichokuwa nakwambia wewe, mimi hata akizidi shilingi 6,000.
Ha?
Nanunua duka na mwenye duka na vifaa vyote dukani. Eti 300,000. Kumbe duka la mabosi. Nashukuru mwanangu kwa kuweza kunisaidia na kwa kutonitupa. Kwa kweli nilikuwa najaribu kuweza kudeki pale, mgongo ukaniuma, nikagundua kwamba mimi ni mtu mzima. Lakini nilipokumbuka kwamba nina mtoto wangu, ndipo nikaamua kukupigia simu Mera. Kwa kweli umenikomboa sana, na nyumba ilikuwa chafu, umevurugana nayo kiasi kwamba hata siwezi kusema. Sasa nikuombe Ijumaa uweze kuja kuchukua pesa yako, ndio nitaenda kutoa. Si unajua mambo ya huku kijijini. Hakuna shida bosi, na ukiwa na kazi ndogo ndogo kama hizo unaweza tu kuniita mimi nikaja nikakusaidia. Uzuri ni kwamba namba yangu ya simu bosi wangu si unayo.
Na mimi kila wakati huwaga napita hapa. Sio lazima uweze kuacha ndani kwako kukachafuka wakati wewe mwenyewe huwezi kuweza kudeki. Na hata hivyo wewe umekuwa mtu mzima. Kudeki huko ni swala la sisi vijana. Haya madekio haya kuyavuta. Ah, mamangu wewe mbona kama unaonekana umedeki sana. Hizi ni kazi zetu sasa hivi sisi kuweza kuzifanya. Na kwa nini uteseke bosi wangu wakati mimi nipo? Mera, unafikiri mwanangu kuna mtu ambaye anapenda ateseke? Hakuna mtu ambaye anapenda kuteseka. Sema tu ni hizo pesa hatuna. Sasa tutafanya nini wakati pesa zenyewe hatuna? Kwa hiyo inabidi tu tuweze kupambana na hali yetu, na ndio maana mpaka unaniona huko naanza kuinamisha mgongo wangu na deki mpaka nataka kuangukia huko na hayo madekio yenyewe. Lakini unafikiri kwamba eti mimi nilikuwa nataka ni deki? Usijali mama, mimi unanijua hata sichukuage hela nyingi, nachukuaga tu hela kidogo, na naweza kukusaidia tu kwa pesa kidogo, hata nusu bei. Mama, si unaona mazingira huku kijijini, tukisaidiana wewe ukanipa kidogo na mimi nikapata kidogo, basi hali inakwenda inakuwa vizuri tu. Na hata nikirudi kule nyumbani nikamwambia mama kwamba nimetoka kuweza kuonana na bosi wangu, mama anaweza kunielewa kwa sababu nimeenda na chochote kitu. Lakini nikiwa mikono mitupu, mamangu anaweza kunirarua na akafikiri tu nimetoka kwenye kazi za uzururaji.